Poshi, trending ambayo inaendelea mitandaoni ni wewe, picha za mtu ambaye pia anadaiwa kutoka na Zari hivyo na hivyo, umetrendika sana mtandaoni jana mpaka na leo. Ukweli ni upi kuhusiana wewe na ule jamaa?
Hakuna kinachoendelea, sitoki naye.
Toke naye. Picha zimepigwa,
Naye. Sijawahi toka naye, sitoki naye, yes.
Picha zimepigwa wapi?
Hapa pada. Yeah.
Okay, ilikuwaje yani? Kwa sababu watu wanawashumu labda mlikuwa mko hotelini ndo baada ya kutoka huko mkaamua kuselfie na nini.
Jamani, kwani hizo picha ndizo zinaonyesha watu wametoka hotelini? No, alafu tukopo watu wengi tu kwanza pale ujue. Ni alini approach kwamba alikuwa anataka tufanye project. Kuna project fulani hivi anafanyaga, so akawa amekuja huku kwa sababu sikuweza kwenda Uganda, so hivyo hicho ndio kilichotokea. So tukawa tunaongea, sisi tukapiga picha. That's it.
Mlifanikiwa kuhusu hiyo project?
Not really, kwa sababu kuna vitu vilitokea, so hatukufanikiwa. Lakini main point ya kuonana ilikuwa ni hiyo project.
Mtu wako karibu, mahusiano yako ilikuwaje? Hajatikisika?
Of course kama binadamu wa kawaida lazima mind, lakini before akati anakuja huku the guy nilikuwa nishamwambia kuhusu hiyo project, so my boyfriend anajua. Yeah.
Okay. Sawa, na yeye upande wake kama kweli labda ali comment yote kwamba bwana Zari alimind kuona hivi na hivi au hivi.
Mi sijui kama anatoka na Zari au ni kweli au sio kweli, so hajaniambia chochote. Kama anatoka naye atakuwa mwelekeza kilichotokea, kwa hiyo yes.
Okay. Kibiashara imekuwa athiri au kwako wewe tu imekuwa hata kifamilia nyumbani kuna madhara yoyote maybe?
My mom didn't like them. Mimi kiejani asili kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoendelea. Unajua it's just a picture, alafu sio kwamba tumekaa mapozi mabaya hivyo, no. Kwa hiyo zaidi ya my boyfriend na nini hakuna kitu ni asili zaidi hivyo, yes.
Ulikuwa unafahamu anatoka na Zari? Before.
Nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia.
Yeah.
Umejabahatika kumuuliza maybe kufahamu?
Na sikuwa interested sasa kumuuliza.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi mawasiliano yako wewe na yeye yakoje?
Hata hivyo tunaongeaga kama hi hi, labda kuna hiki na hiki, lakini hatuna mahusiano ya karibu kihivyo, yes.
Okay. Mpenzi wako hajataka mawasiliano kuvunjika kwa sababu sasa inamtia mashaka?
Actually hatuna mahusiano ya karibu sana. Kwa hiyo hakuna any vitu vyote vya kufanyaje. Yani hakuna kitu kibaya chochote kinachoendelea, kwa hiyo anaelewa. Hatuna mahusiano hivyo. Yani tunaweza tukaongea once in a month. So yeah.
Mara moja kwa mwezi na kukutana?
Tumeona naye mara moja tu ujue ni siku ile tu, yes.
Hapo ilikuwa ni mwezi wa ngapi au mwaka?
Mwezi uliopita if I'm right.
Na picha zimetrend, nani alizipiga sasa tufahamu?
It was on his phone, tuko kwenye simu yake, sasa sijui. Yeah.
Kwa yeye anahusika.
Sijui, anasema pia yeye hakuwa nazo, mimi pia sikuwa nazo. Kwa hiyo sasa anasema yeye hahusiki.
Ila zilipigwa kwenye simu ya nani?
Ya kwake.
Ya kwake.
Yeah.
Yeye ndo aliomba picha ama yeye?
Yeah.
Yeye. So yeye ndo kavujisha.
I don't know, sitaki kuconclude kwa sababu nilivyomuuliza alisema pia hajui. Kwa hiyo sasa maybe sijui hata kilichotokea kwa siku labda.
Picha hizo pia zimewafanya watu wakaendelea huyu ni mtu wa kutoka labda nje, Poshi kudanga wanaita mjini, maybe ile mahotelini sana na nini. Watu wa namna hiyo tunawajibu vipi?
Pale sio hotelini at first. Ile ilikuwa ni sehemu ya kula pizza. Nimesahau tu jina, imenichoka. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kinachoendelea, sio hotelini, alafu mimi na biashara zangu siwezi kudanga. Yeah, kwa hiyo hakuna kitu chochote kinachoendelea. Yani it's just unajua mtu sasa hivi akiona tu picha story yote anayo, yeah.
Okay. Anything to share kuhusiana na biashara pia? Naona ulikuwa nje umerudi, nilikuwa ni issue za kibiashara au maisha nyingine
Yes, niko hapo nje nimeenda kufuata mzigo mpya, so kuna mzigo mpya karibuni, vitu quality, vitu vikali, yes.
kutoka Dubai?
Kutoka Dubai, kutoka China, yeah.
Sasa anything kushare na watu wako ambacho kipindi kinaendelea au ambacho unaona ni poa au if you need kwa, kama washe mazuri na wewe pia.
Okay, kuna kitu nilikuwa nataka kuaddress. I only have na account moja tu ya Instagram ambayo ni Posh Queen yenye triple E yenye E tatu hiyo tu, na account moja tu ya biashara Posh Secret. Kwa hiyo sasa watu wanatapeliwa kila siku, unajua nimechoka hizi kesi kila siku polisi. Yani it's so crazy, yeah. So hicho pia nilikuwa nataka kuongea.
Ushaitwa polisi kabisa.
Yeah. Watu wanatoa hela, watu wanafanya yani na mara mtu anaitwa sijui Lucia ama ukisearch Posh Queen kuna Posh Queen zaidi ya 100 si 200, I don't know, it's so crazy, yeah.
Okay. Kwa hilo ndo dukuduku tu.
Yeah, yani hicho tu ndo kitu cha msingi sana nilichotaka kuongelea kwamba na account moja tu na account moja pia ya biashara.
Okay.
Yes.
Nikuchokoza na mdogo wako ameonekana sasa hivi kwenye mitandao. Pia unapenda haje kuwa maybe kama dada yake siku moja na biashara na nini akawa na trend mtandaoni?
She's a diplomatic person, sijui anasomea diplomasia, so she's not into this life. Yeah, yupo kabisa, yeah. Maybe I wasn't into this, I just found myself in this, so yeah. Maybe itatokea kwa sababu unajua hupangi, unakuta tu imetokea. Yeah.
Sasa hivi umeridhika na biashara, hutaki kuajiliwa tena?
Kuajiliwa nishasema mimi kwanza zamani siwezi kuajiliwa. Yeah. Nilizika, so labda nafikiria kupanua zaidi biashara na nini, yeah.